Karibu tena katika channel yako pendwa, na bila kupoteza muda niende moja kwa moja katika swali letu, swali ambalo lilikuwa linasema, je, ni muda sahihi kuanzisha channel ya YouTube? Nikwambie tu, hakuna muda ambao si sahihi wewe kuanzisha channel yako ya YouTube. Kwa sababu gani? Ziko faida nyingi za wewe kumiliki channel yako ya YouTube leo kuliko zile faida ambazo zinakufanya wewe ushindwe kumiliki channel yako. Kwa hiyo haikugharimu chochote kufungua channel hii. Kwanza ni bure, pili unakuwa unajitangaza, unatangaza kazi zako, na pia unajiweka, unakuwa na connection na watu. Ina maana unapokuwa unatengeneza zile video, kunakuwa kuna watu wanaangalia, kunakuwa kuna watu wamekuona. Kama kuna kitu labda mtu anahitaji kutoka katika maudhui unayotengeneza, ikiwa labda ni biashara, ikiwa labda una review product, ikiwa ni unatoa ushauri, tayari wewe mwenyewe unakuwa unajitangaza kwa kupitia ile channel yako. Kwa hiyo nafikiri huu ni muda sahihi sana kwa wewe unayenitazama sasa hivi kuamua kutoka sasa hivi ama kutoka leo baada ya kumaliza hii video kwamba moja kwa moja unaenda kuanzisha channel yako ya YouTube. Na step zake ni rahisi sana. Naamini kila mmoja ama wengi wetu wana account na Google. Ukishakuwa na account na Google, step ni rahisi mno. Email yako ile ile, password yako ile ile, ukitaka unaweza kubadilisha, lakini email ile ile, password ile ile, unaingia tu, unafungua account ya YouTube, unafungua channel kwa kupitia Gmail yako, na moja kwa moja na wewe unakuwa ni mmoja kati ya watu wanaomiliki channel kupitia YouTube. Si kazi ngumu, ni kitu rahisi na ni kitu ambacho kinawezekana. Hata wewe unayenitazama sasa hivi unaweza kufanya hilo, na ndio sababu niko hapa niweze kukusaidia ili uweze kuwa na channel yako na mwisho wa siku uweze kutengeneza content zako na watu waweze kukufahamu kupitia kazi yako, na uweze kujitangaza zaidi na zaidi kwa watu ambao wako karibu na wewe na wengine wako mbali na wengine ambao hata walikuwa hawakufahamu, lakini kwa kupitia channel yako, kwa kupitia content zako, watu watakuona na watu wataelewa unafanya nini, na mwisho wa siku utajiongezea kipato kwa kupitia hiyo hiyo YouTube yako, kwa sababu kuna utaratibu ambao YouTube wameuweka kwamba wanalipa wale watu ambao wanatengeneza content kupitia platform yao. Kwa hiyo ni muda sahihi sana kwako wewe kijana unayenitazama sasa hivi kuanzisha channel yako. Zipo category mbalimbali za channel ambayo unaweza kuangalia, ama tuseme viko vitengo mbalimbali ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukajipima na ukaona kwa vile ambavyo ulivyo ni kitengo kipi ambacho wewe ukianzisha utafanya vizuri. Labda kwa mfano tuseme mimi ni mtu wa kupenda story. Tunajua kabisa kwamba kuna watu wanapenda kuhadisia vitu, wanapenda kusimulia story mbalimbali. Unaweza ukafungua channel yako na ukawa unasimulia tu, unakaa kama mimi nimekaa hapa, unapiga story, unasimulia mambo ambayo yaliwahi kukukuta ama mambo ambayo umewahi kuyapitia ama mambo ambayo unayafahamu, na kuna watu watakuwa wanapenda wanafuatilia zile story zako, na kupitia story zako kuna watu watajifunza mambo kadha wa kadha kupitia kile ambacho wewe unafundisha. Kwa hiyo nikwambie, usiwahi kusema kwamba huna cha kuongea mbele ya watu ama huna cha kufanya mbele ya kamera. Unaweza pia usiwe, kama wewe ni mtu unaona aibu kuongea mbele ya kamera, unaweza ukatumia sauti tu, ukarekodi sauti, alafu ile sauti ukaiwekea kama picha, ikawa still picha iko pale, lakini sauti inaongea na mtu anakusikia kile kitu ambacho wewe unaenda kushare na watu. Kwa hiyo leo mimi nitakupa pointi kadhaa ambazo zinaonesha ni kwa nini basi huu ni muda sahihi wa wewe kufungua channel yako ya YouTube. Pointi ya kwanza ambayo hii ni muhimu sana. Point namba 1 inasema huu ni muda sahihi kuwa na akaunti yako wewe ya YouTube ama kuwa na channel yako ya YouTube. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza unajiongezea kipato. Sidhani kama ni wote wanajua, lakini kwa kupitia channel ya YouTube kuna baadhi ya vigezo ambavyo ukivifikia YouTube mnakuwa na kama partnership, mnakuwa na kama ubia ambao kwa kupitia ubia ule YouTube watakachokuwa wanafanya, watakuwa wanaweka matangazo kwenye kila video ambayo unaposti, na wanaona kwamba kuna watazamaji wanapenda kuona ile video, wataweka matangazo kwenye zile video zako, na kwa kupitia yale matangazo kuna percentage ambayo wewe utapata. Ina maana tangazo lile likicheza pale, mara idadi ya watu ambao wameangalia ile tangazo, na kulingana na idadi ya watu ambao wameclick ama wamebonyeza ama wamegusa ile tangazo, kuna percent ya pesa ambayo wewe utapata. Kwa hiyo kwa kupitia YouTube unaona kabisa ni moja kwa moja kwamba unaweza kutengeneza kipato kwa kupitia YouTube. Watu wanatengeneza video mara moja, lakini watu watakuwa wanaiangalia hiyo video kila siku kulingana na ubora wa video ama maudhui inaongelea nini.
Kwa hiyo ukiweza kuwa na channel yako kwanza, jambo la kwanza ambalo ni faida nafikiri kubwa kuliko zote, unaweza kutengeneza kipato kwa kupitia akaunti yako. Hii kuna siku nitaiongelea vizuri kabisa kwa mapana na kila mmoja naamini ataelewa unawezaje kutengeneza kipato kwa kupitia channel yako. Lakini kwa leo nataka nikwambie tu point namba 1 ni kwamba ni rahisi na unaweza kutengeneza kipato kabisa kupitia video ambazo wewe unaposti katika channel yako. Hiyo ni sababu moja ya kwa nini wewe uwe na channel yako leo. Basi moja kwa moja nitaenda sababu ya pili ambayo inakufanya wewe umiliki channel yako siku ya leo na si siku nyingine. Ukiwa na channel yako leo, wewe ni boss. Ukiwa na channel yako leo, wewe ni sawa na mtu ambaye amejiajiri, ni sawa na mtu ambaye anajifanyia kazi mwenyewe. Unaweza ukatumia dakika 10, dakika 20 kwa siku ama kwa wiki ama lisali moja ndani ya siku 7. Umeajiriwa, unafanya kazi sehemu, lakini utatumia labda lisali moja ndani ya siku 7, ambao kwenye hili lisali moja pale unaweza ukafanya video fupi, ukaiedit na ukaiposti, ukawa umemaliza. Baada ya hapo watu wanaendelea kuangalia. Wiki inayofuata tena unatumia lisaa lako limoja, unatengeneza video nyingine unaweka. Kwa hiyo unakuta unajipangia wewe muda wako wa kurekodi video, muda wako wa kuedit, muda wako wa kuposti. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio unakuwa unajipangia, tofauti na ile kwamba huu muda umefika unatakiwa kufanya hichi, muda umefika unatakiwa kufanya hichi. Kwa hiyo unaona ukiwa na channel ya kwako mwenyewe inakurahisishia zaidi uweze kuwa free na muda wako. Ukiule muda ambao uko free unaamua okay, sasa hivi niko free, naweza kutengeneza video ya kuhusu jambo fulani, nikaposti, nikashare na watu na watu nao wakajifunza kupitia hichi kitu ambacho mimi nakifanya. Ziko changamoto pia. Mtu anasema wakati huu channel zimekuwa nyingi sana. Nataka nikwambie channel zimekuwa nyingi ndio ya YouTube, lakini kulingana na kile kitu ambacho wewe unakifanya ndio kitakufanya uwe wa tofauti kulinganisha na zile channel nyingine ambazo zimejaa, wote wanaongelea jambo moja, kama ni habari za umbea, habari za udaku, lakini wewe utajitofautisha na wale, na hiyo itakufanya wewe uwe tofauti na wao na itakusaidia uweze kupata watazamaji wengi katika channel yako. Kwa hiyo usiogope ushindani, ushindani upo ili uweze kufanya wewe uwe bora zaidi. Kwa hiyo tumia huo ushindani uweze kupambana hapo hapo kwenye ushindani, na mwisho wa siku wewe utakuwa bora kulinganisha na wengine wote ambao wako katika channel za YouTube wanajaribu kutafuta watazamaji kupitia njia ambazo si nzuri ama kupitia content ambazo hazina mazuri. Na nikwambie tu kwa taarifa yako ni kwamba kwa siku moja kuna masaa zaidi ya bilioni 1 yanaangaliwa kwa YouTube. Kwa hiyo ndani ya siku moja masaa zaidi ya bilioni 1 yanakuwa yanaangaliwa kwa YouTube, na zaidi ya video bilioni 3 zinaangaliwa ndani ya siku moja. Kwa hiyo ni rahisi sana wewe kuweka video yako iweze kupata watazamaji, kwa sababu watu wengi wanatafuta vitu kwenye YouTube. Na nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi hawajui. YouTube watu wanaona ni kama sehemu ya kwenda kuangalia habari, sehemu ya kwenda kuangalia story, sehemu ya kwenda kuangalia nini kimetokea, lakini nataka nikwambie YouTube ndo search engine ya pili baada ya Google. Kwa hiyo unaona kabisa ni sehemu ambayo watu wengi wanaenda kutafuta msaada, ni sehemu ambayo watu wanaenda ku Google kama vile tunapo Google kwenye Google, lakini wakifika pale wana search pale juu, mtu anaandika labda anataka kujifunza kitu, anaweza kaenda akaingia YouTube mara moja akaandika pale labda jinsi ya kupika keki na kuletea. Kwa hiyo ukiangalia kwa video, kwa vitendo, kuna watu ambao wameshafanya video wameziweka. Wewe ukienda ukiangalia kwa vitendo na pia ukisoma kile kitu ambacho wale watu wanaelezea, ni kwamba moja kwa moja na wewe unaenda huwa umeshajua namna ya kupika ile keki. Kwa hiyo ujue kabisa ile ni kama search engine ambayo watu wengi wanaenda pale kutafuta msaada wa jambo fulani. Kwa hiyo wewe unachokifanya ni kwamba unatoa ule msaada, unawapa watu msaada, na wale watu wataangalia ile kitu ambayo umeposti, wataiangalia mpaka mwisho, kwa sababu kama mtu anataka kujifunza namna ya kupika keki haizi angalia akafika katikati akaacha, labda awe ni mtu ambaye alikuwa tu anapoteza muda. Lakini kwa mtu ambaye alikuwa na nia ya kutaka kujua namna ya kupika keki, lazima ataangalia hiyo video mpaka itafika mwisho, na atakuwa amejifunza jambo kutoka katika video yako, na wewe atakuwa amekuongezea viewers katika video zako. Na kama amependa yale mambo ambayo unafanya, ni moja kwa moja huyu atakuja kuwa ni mfuasi wako, atasubscribe kwenye channel yako, na wewe utakuwa unampata kila wakati unapopost video, naye anaweza kuangalia kwa sababu amependa kile unachokifanya, anajifunza vitu vingi kupitia yale ambayo unafanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kwako wewe kuwa na channel yako leo.